السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. إخواني في الله، tumekutana kwa mara nyingine hii ya pili katika msikiti wetu huu Masjid Mamia Shura, katika wasaa huu na muda huu wa ma baina al-maghrib wal isha. Naam, alhamdulillah, Allah amejalia tumekutana tena kwa mara nyingine na sisi biidhnillah alkarim katika fursa hii fupi ambayo Sheikh ametoa tanbihi kwamba msikiti huu unachunga taratibu zake za nyakati. Leo biidhnillah alkarim tutazungumza kipengele kwamba kwa nini sisi tunalingania kunako da'watu salafia. Limadha nad'u ila ittiba'i salafi, kwa nini tunalingania kuwafuata wema waliotangulia? Jawabu: nad'u ila ittiba'i salafi li'annahum humul jilul farid alladhi halla hadhihi al-ard. La yujadu jilan, fattishu in aradtum au in istata'tum ala jilin lahu hadhihi al-khasa'is wal mumayyizat allati kanat li jili as-sahaba. Tunalingania kuwafuata hawa wema waliotangulia kwa sababu wao ni kizazi pekee, aljilul farid, ni kizazi pekee kilichogusa ardhi hii. Hakuna kizazi kingine ambacho kitaendana na kizazi cha masahaba wa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Pekueni, tafuteni kama mtaweza, mupate kizazi ambacho kina khasais, kizazi ambacho kina mumayizat, vipambanuzi walivyokuwa navyo masahaba wa mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo tunalingania kuwafuata hawa wema wetu waliotutangulia kwa sababu ni watu ambao wamepata sifa njema nyingi, wamesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wamepata sifa njema nyingi kutoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo, kwa thanaa al-atir, sifa njema zenye kunukia walizokuwa nazo kutoka kwenye kitabu, sifa njema zenye kunukia walizozipata kutoka katika sunna, na kwamba wao ni watu walioteuliwa, wameteuliwa wakati ambao roho yako wewe ilikuwepo, roho yangu ilikuwepo, na roho za wazazi wetu kadhalika. Allah akateua roho za wale masahaba wa Mtume Muhammad Alayhi salatu wassalam. Akawafanya wao kuwa ndio mawaziri wa mtume wake, wasaidizi wa mtume wake, wanapambana kuipambania hii dini. Na alhamdulillah wamefanya vizuri masahaba, hawakumwangusha mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Walikuwa tayari kuvitoa vyao, badalul ghali wan nafis, walivitoa vilivyokuwa ghali, bali hakuna kilicho ghali kama roho. Walizitoa roho zao, waliziuza roho zao, wamemuuzia Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akanunua roho zao na akathibitisha biashara hii kwenye Qur'an. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amenunua kutoka kwa waumini, amenunua nafsi zao, amenunua mali zao, ya kwamba atawalipa pepo. Yuqatiluna fi sabilillah, wanapambana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaktuluna wa yuqtaluna, wanaua na mahala kwengine wanauawa. Hii ndivyo ilivyo mapambano, kama alivyozungumza Abu Sufyan wakati ule ni kafir radhiallahu anhu, alipokuwa anahojiwa na Heraklu adhimi Rum. Katika mahojiano yake Heraklu akimhoji Abu Sufyan alimuuliza, hal qataltumuhu, huyo bwana anayedai huko Makka kwamba yeye ni nabii, mlishawahi kupigana naye? Ilitokea baina yenu vita na yeye? Akasema ndiyo, naam. Qultu naam. Akamuuliza, kaifa kana qitalukum iyyahu, mapambano baina yenu na yeye yalikuwaje? Akasema, alharbu bainana wa bainahu sijal, alharbu bainana wa bainahu sijal, yanalu minna wa nanalu minhu, mapambano baina yetu na yeye sijal, yalikuwa ni nipe nikupe. Ametushinda kwenye Badri, tumempiga kwenye Uhud. Kwa hiyo fayaktulun, wanaua, wayuktaluna, na wanauawa. Awalamma asabatkum musiba qad asabtum mithlaiha, mmepatwa na msiba kwenye Uhud, nyinyi mliwapiga mara mbili yake kwenye Badri, mliwaua 70 mkachukua mateka 70. Qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Kwa hiyo wanaua na wao wanauawa. Wa'dan alayhi haqqan fi at-taurat wal-injil wal-Quran waman awfa bi'ahdihi min Allah fastabshiru bibay'ikum alladhi bay'atum bih, pateni bishara njema kwa ile biashara yenu mliyofanya naye Allah subhanahu wa ta'ala. Wametoa vyao, wametoa alghali wan nafis, wametoa mali zao. Suhaib ibn Sinani Ar-Rumi radhiyallahu anhu anakimbia kutoka Makka usiku, anatoroka anaelekea Madina. Suhaib ar-Rumi akatumia kikosi cha jeshi na makafiri wa Makka, kikampata njiani, kikamwambia ila aina anta dhahib, wapi unaelekea Suhaib? Akasema dhahibun ila al-Madina, naelekea Madina mimi kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Suhaib ar-Rumi Suhaib bin Sinan, Abu Yahya. Wale makafiri wakamwambia Suhaib, ji'tana su'ulukan la mala lak, umetujia katika mji wa Makka, wewe ni fakiri, su'uluk, huna mali, umekuja Makka kwetu hapa ukajishughulisha hapa na pale, ukapata mali katika ardhi yetu ya Makka. Leo unataka utoke na mali ya mji wa Makka? Hii ilikuwa ni lugha ya mtu dhalim, inaitwa mantiqu dhalim, lugha ya mtu dhalimu. Wamehusika nini na mali ya Suhaib? Mali ya Suhaib bikaddihi wa bijiddihi wa bijtihadi, ni kule kujipinda kwake Suhaib, kule kupambana kwake Suhaib, kule kuchakarika kwake Suhaib baada ya tawfiq min Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ardhi ya Makka au mji wa Makka au watu wa Makka wana dakhal ipi na mali ya Suhaib? Lakini lugha ya mtu dhalim asiyejua uadilifu, kama haruhusiwi kutoka na mali ya Makka. Akaona tamaa zao, akauliza, lau kama nitakuachieni mali, mtaniachia njia? Yaani nikupeni mali mniachie njia kuelekea Madina, mko tayari? Wakamwambia naam. Akawapa alichokuwa nacho na akawaelekeza alichokibakisha Makka, wakamwachia njia. Anaingia Madina Suhaib hana kitu. Anaingia Madina Suhaib, Rasul alayhi salatu wassalam yuko Masjid Quba, bado yuko Quba. Anamuona kwa mbali Suhaib Rumi, alikwisha kupata mkasa wake Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Akamwita kwa sauti na kumwambia, rabiha albay'u ya Aba Yahya, babake Yahya, babake Yahya, biashara uliyofanya na Allah, naam, imeleta faida. Rabiha albay'u ya Aba Yahya. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardati Allah wallahu raufun bil ibad. Hao tunalingania sisi njia yao, kwa sababu ni kizazi cha kipekee kilichogusa ardhi hii, kilichopata thanaa al-atir, sifa nzuri zenye kunukia kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Chungu mzima za aya Allah anawasifu masahaba, Allah anakisifu hiki kizazi cha masahaba. Anasema subhanahu wa ta'ala, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, na wale wa mwanzo mwanzo waliotangulia ambao ni muhajirina na ansari, na wale watakaowafuata wawili hao, yani almuhajirina wal ansari, kwa wema, walladhina tabauhum biihsanin, kwa maana biitqanin, kama walivyosema ahlul ilm, kwa uzuri kabisa, wakawafuata unyayo kwa unyao, wakawafuata hadhwa alqudha bilqudha, unyayo kwa unyayo, ugoya kwa ugoya. Wana nini hawa? Allah amesema wataingia peponi, ameshawaridhia radhiyallahu anhum wa radu anhu, wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Zinasoma hizi aya, hawa mabwana wapo. Allah anatangaza radhi zake juu yao, wapo hai, wanatembea juu ya mgongo wa ardhi hii. Tunalingania njia yao sisi, sababu sio watu wa kawaida, Ni watu wana daraja la juu, ni watu wamebashiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye, hawa masahaba. Hiki kizazi cha masahaba, kizazi cha kina Ammar bin Yasir, cha kina Saad ibn Abi Waqqas, kizazi hiki cha kina Abdullah ibn Mas'ud ibn Ummi Abs, kizazi hiki cha kina Khabbab ibn al-Arat, kina Abdullah ibn Umar, kina Abdullah ibn Abbas, kina Abdullah ibn Zubair, kina Abdullah bin Mas'ud, kizazi cha al-Muhajirin, kizazi cha Maansari. Hawa Allah anasema walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye hawa, ashidda wa 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum. Sifa hizi kede kede anazitaja Allah subhanahu wa ta'ala, wakali kwa makafiri, wanahurumiana wao kwa wao. Wallahi alazim, lau tungelikuwa tunaishi kama walivyokuwa wakiishi masahaba, wallahi maisha mazuri kabisa, maisha mazuri waliodiriki baadhi ya wazee wetu, sio kwa kiwango kile. Rasuli alayhi salatu wasalam aliwafundisha kwamba apikapo mmoja wao mchuzi aongeze maji kidogo, huenda akahitajia jirani yake. Maisha kama haya, maisha mama fulani amepika chakula fulani, ameweka kwenye kibakuli, amempa mwanawe, mpelekee mama fulani. Na yule mama fulani naye ameweka chakula chake kidogo, kampa kibakuli, mpelekee mama fulani. Haya yalikuwepo haya. Sasa hivi tunazungumzia khabar kana, khabar kana, habari ya mambo yaliyokushapita huko zamani za kale. Maisha masahaba yalikuwa hivi. Maisha masahaba ni maisha ya al-ithari, kumpendelea mwenzako ukaikandamiza nafsi yako kwamba huyu ni bora kupata hiki kuliko mimi, mimi hapana, huyu mwenzangu apewe huyu. Hilo halipo kwetu sasa hivi. Tupo kwenye maisha fulani hivi ya ubinafsi mwingi. Kwenye vita anapelekewa mtu maji, mujahid yuko kwenye uwanja ameanguka, anasema hapana, yule pale, yule mwenzangu huenda anahitaji zaidi yule, anapelekewa yule. Na yule naye anasema kampe yule, huenda iko vibaya sana yule, anapelekewa yule, mpaka maji yanarudi kwa wa mwanzo aliyepewa. Haya yametokea kwa masahaba. Tujipime sisi na wao kwenye hili. Tuko wapi sisi? Tuko wapi? Aina nahnu min hadha aljil? Jilun farid, kizazi cha kipekee kabisa. Kwa sisi tunalingania juu ya manhaji ya hawa kwa sababu ya sifa zao nzuri walizosifiwa na Allah kwenye Qur'an. Ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum, wakali kwa makafiri wanahurumiana wao kwa wao. Haliko hili leo. Leo adui yako mkubwa huenda akawa ni Muislamu mwenzako. Wale wa zamani alikuwa mmoja wao akimgusa mwenzake anapata lile vuke na joto la harara ya imani, analihisi lile vuke lake na joto lake la harara ya imani kwa ndugu yake anahisi. Amma al-yawm taltasiqu bi akhik tajiduhu baridan, leo hii unaweza ukamgusa mwenzako ukamkuta yuko baridi kabisa, baridi kabisa. Bal qad tajidu indahu min ash-shar ma la tajiduhu inda a'daika ahyanan, bali unaweza ukapata shari kutoka kwake huyo ambayo huwezi ukaipata kutoka kwa maadui zako. Wallahi alazim. Kwa hiyo kizazi hiki ni kizazi adhim, jilun farid. Allah akawasifu kwenye Qur'ani kwa sifa zao. Walimuunga mkono Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Bayana Rasulullah ala sam'i wa ta'a, tulimpa bai'a Mtume wa Allah ya kwamba tutamsikiliza, ya kwamba tutamtii fil manshati wal makrahi, katika mambo ambayo tuwapenda, katika mambo ambayo hatupendi tutamtii. Wa ala atharatin alaina, hata ikitokea kwamba kuna watu wanajihusisha wao kwenye mali za umma, tutasikiliza na tutatii, na wala hatutautoa mkono wetu wa utiifu. Hawa masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Allah anasema lilfuqara'i almuhajirina alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Lilfuqara'i. Al-Imam Muhammad bin Ali Ash-Shawkani Al-Yamani rahimahullah kwenye aya hii anasema lilfuqara, hii lamu lilfuqara, kama wako wa kushangaliwa bas washangalieni masahaba, washangaeni masahaba, watu washangae masahaba, wastaajabu kutoka kwao, wastaajabu hawa muhajirin, mafakiri wa kimuhajirin, alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, ambao wametolewa katika miji yao wakaachanishwa na mali zao. Mtu anaondoka anaacha mke na watoto, mtu anaondoka anaacha nyumba yake, mtu anaondoka anaacha biashara yake, anakwenda kule Madina, anafika sifuri kwenye mikono miwili. Rasul anawaunganisha udugu, wewe fulani wa Makka, ndugu yako huyu wa Madina, nyinyi wawili ni ndugu, msaidiane. Walikubali, walikubali. Na wenzi wao wa Madina kama alivyowasifu Allah, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haja mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Na wale waliouandaa mji Dar Madina, wal imana min qablihim, na wakawatangulia kabla yao baadhi ya ndugu zao wa Makka kwa imani, waliamini mwanzo wao kuliko wengi wa Makka. Baadhi ya fasiri wamesema hivyo. Ndio utakuta ile bai'atul aqaba al-ula, bai'atul aqaba athania, Rasul anakwenda kwenye bai'a, anapewa bai'a na maansari kutoka Madina Makka, anasindikizwa na ami yake Al-Abbas. Wakati huo Al-Abbas kafir, wanampa bai'a vijana wa Kiansar. Yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale wanaohama kwao, wanawapenda. Wala yajiduna fi sudurihim haja, na wala haipatikani katika mioyo yao na nafsi zao haja, kwa maana husda, hasada, mimma utu, kutokamana na vile walivyopewa ndugu zao wa kimuhajirina. Walau kana bihim khasasa, hata kama wao wenyewe wanahitajia. Masahaba hao.
Kwa hiyo mtu kapewa ndugu yake wa Makka muhajiri, anamuunga mkono, anampa sehemu ya mali, anampa kazi. Mmoja alimwambia Abdurrahman bin Auf, taal ushatiruka nisfa mali, njoo tugawane nusu ya mali, mimi nichukue nusu, wewe ubakiwe na nusu. Mali ni yake, lakini anagawana na ndugu yake muhajiri. Faminhum man kana ya'khudh wa minhum man kana yata'affaf wa minhum Abdurrahman ibn Auf. Wako walikuwa wakipokea wanavyopewa na ndugu zao wa Madina, na wako ambao walikuwa wakijizuia kwamba hapana, baki na mali yako. Na miongoni mwa hao ni Abdurrahman ibn Auf. Kikubwa kaile kaomba aoneshwe soko lilipo, soko liko wapi, vyanzo vya uchumi viko wapi. Bado alikwenda mbali zaidi ya hapo. Alikuwa mtu anamiliki wake wawili au wake watatu au wake wanne, anamwambia ndugu yake wa Makka kwamba ndugu yangu nina wake zaidi ya mmoja, njoo uangalie nani atakayekupenda, atakayekupendeza katika wake zangu. Utakayempenda nimpe talaka, akae eda, akimaliza kukaa eda umuoe. Hili lilikuwa ni mubaha, alafu likawa ni haramu, lakini walifikia huku. Kwa nini tusijinasibu na manhaji ya hawa wenye sifa kama hizi nzuri, wenye mioyo kama hii? Kwa sababu ya haya sisi tunalingania kwenye njia hii. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amewasifu pia, amewazungumza kwa uzuri. Hadithi maarufu mashuhur, haya yote si mageni kwenu. Khairu nasi qarni thumma alladhina yalunahum, bora ya watu, bora ya watu. Ulama wanasema hii khairia, khairu nas, hii khairia, ubora, ubora wa akili zao, ubora wa ibada zao, ubora wa miamala yao, ubora wa suluki zao, ubora wa tabia zao, ubora wa itikadi zao, kwenye kila kitu wao ni nambari 1. Khairu nasi qarni. Tampata wapi sahaba? Bora ya ibada zao, wampata wapi sahaba? Aqallu witri rak'a, idadi pungufu ya rakaa za witri ni moja. Ndiyo alikuwa akiswali Muawiya, swali 11 humpati Muawiya aliyeswali rakaa moja ya witri. Tupata wapi hawa masahaba? Rasul alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri asema, law anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, kharajahu al-Bukhari. Lao kama mmoja wenu atatoa mfano wa mlima wa Uhud dhahabu, hawezi kufikia kibaba cha sahaba aliyetoa tende, au nusu kibaba cha sahaba aliyetoa tende. Huyu katoa tende, huyu katoa mlima wa Kilimanjaro dhahabu, umpati sahaba kwa nusu kibaba chake cha tende. Tawapata wapi masahaba? Rasul alayhi salatu wasalam katika hadith anasema, an-nujumu amanatun lis-samaa, an-nujum amanatun lis-samaa. Hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari kharajahu Muslim. Nyota ni ulinzi wa mbingu, ulinzi wa mbingu, nyota uwepo wake kujulisha kwamba mbingu ziko salama, nyota zikiwepo. Amanatun lis-samaa. Fa idha dhahabat an-nujumu ata as-samaa ma tu'ad, zikiondoka nyota mbingu zitajiliwa na yale ambayo zimeahidiwa. Wa idha an-nujumu nkadarat, Na pindi nyota zitakapogeuka na kubadilika, taghayyarat, au na pindi nyota zitakapopukutika, tasaqatat, kitokea hiyo hali, basi mbingu zitajiliwa na kile ambacho zimeahidiwa, nazo zitapasuka pasuka. Wa ana amanatun li ashabi, na mimi Muhammadi ni ulinzi, ni hifadhi ya masahaba wangu, uwepo wangu ni dawa kwa masahaba. Naam, kutokea wanateta masahaba, kutokea wanakhtalifiana masahaba, lakini jambo likipelekwa kwa Rasul alayhi salatu wassalam, anakuwa Rasul faslan, ndiye anayeondosha mizozo, ndiye anayeondosha mizozo. Kaondosha mzozo wa Abdullah bin Umar na baba yake Umar ibn al-Khattab, akakata, ya Abdullah ati' abak. Tumekamaliza. Abdullah, mtii baba yako. Baba yake alitaka mwanawe amwache mke wake. Abdullah ati' abak, mpaka ameletwa kwa Rasul, hakuwa mrahisi maana yake. Waila kama lau kule kule nyumbani lingelikuwa limekwisha, wasingelifika kwa Rasuli alayhi salatu wassalam. Ya Abdullah ati' abak. Umar muallam, Umar muhdath, muhaddath wa mulham. Anaona Umar, ana maono Umar, amemuona mkwewe na wanawe. Abdullahi sio Abdullahi yule kabla ya kuoa, sababu Abdullahi bin Umar na Abdullahi bin Amri hawatofautiani. Hawa walikuwa min almujiddina fil ibada. Kama kuna masahaba wanajiddia kwenye ibada, hawa shabab wa kisahaba. Kwa kaona kwamba mke huyu wa Abdullahi na Abdullahi hapana. Ndipo pale wanapoulizwa ahlul ilm, je, yafaa mimi kumsikiliza baba yangu kwamba hamtaki mke wangu nikamwacha? Kwa nini? Kwa sababu baba zetu wanajenga hoja kwa tukio la Umar na Rasul kumwambia Abdullah alayhi salatu wassalam, ya Abdullah ati' abak. Aliulizwa mfano swali hili Ibn Taymiyyah rahimahullah, maana ya majibu yake amesema hawa watu hawafanani na Umar. Itafaa ikiwa hawa watu ni kama Umar, yani wana ilmu kama Umar, wanayapima masalih kama Umar, wanayapima mafasid kama Umar. Umar ni Umar. Mzee hata kaida hujui, utakujifananisha na Umar. Aina anta wa Umar? Hufahamu kutofautisha baina al-kuu wal-buu, baina al-buu wal-kursuu. Watakaua kama Umar. La yatarajjahu indak hal at-tayammum darba au darbatain, bado huwezi kung'amua kwamba pigo la tayammum ni moja au ni mapigo mawili. Almuhim, wanapotofautiana walikuwa wakirejea kwa Rasul alayhi salatu wassalam. Rasul anaondoa mzozo. Kwa hiyo uwepo wa Rasul alayhi salatu wassalam kinga, ni dawa kwa masahaba. Mpaka walipozozana Az-Zubair ibn al-Awwam na mmoja katika maansari juu ya mashamba yao na konde zao, wametofautiana kwenye mifereji ya maji. Tuite mitaro kwa huko, eh? Mitaro ya maji mashambani.
Shamba la Zubair liko kwenye mwinuko, shamba la Ansari liko chini. Maji yanatoka huko, anaanza kutiririsha Zubair kuingiza maji kwanza kwenye konde yake. Wakazozana na yule Muansari, Muansari ataka aachiwe yeye, mpaka wakafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaelezea Rasul akabainikiwa alayhi salatu wasalam kwamba shamba la Az-Zubair ibn al-Awwam mtoto wa Safia binti Abd al-Muttalib liko juu. Isqi ya Zubair thumma arsil al-ma'a ila jarik, mesheleza shamba lako Zubair, ukimaliza yatiririshe maji yaende kwa rafiki yako, kwa ndugu yako, yaende chini kwenye shamba la huyu bwana. Yule alihisi kwamba atapewa yeye ushindi, akamwambia Rasul alayhi salatu wassalam, hakamta lah, hakamta lah in kana labnu ammatik, umemshindisha huyu kesi kwa kuwa ni mtoto shangazi yako. Maneno si mazuri kwa Rasul alayhi salatu wassalam. Hata asingekuwa Rasul angekuwa mwingine, hukumu ingekuwa hii, sababu haiwezekani maji yatoke chini yapande juu. Kwa kusema maneno yake yale ya kijeuri yasiyofaa, Rasul alayhi salatu wassalam akamwambia Zubair, nyesheleza shamba lako Zubair, kisha yafunge maji. Hiyo ndio adab kwa mtu ambaye kwamba yastaajilu shay'a qabla awani, wa man istajala amran qabla awanihi uqiba bi'irmani. Allah subhanahu wa ta'ala hakuliacha hili jambo, akateremsha aya, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuk fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadait wa yusallimu taslima. Na hapa kwa dhati ya Mola wako ewe Muhammad. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala aqsama bidhatihi al-aliyya, wa hadha al-mawtin min al-mawatin al-qalila التي أقسم الله بذاته العلية في القرآن. Ni sehemu miongoni mwa sehemu chache sana kwenye Qur'an Allah aape kwa dhati yake. Fawarabbika lanahshurannahum washayatin thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jithiya fawarabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Fala warabbika, na apa kwa dhati ya Mola wako Muhammad, la yu'minun, hawawezi hawa wakawa ni waumini wakamilifu wa iman, hata yuhakimuka, mpaka wakubali kwa karara za nafsi zao kukufanya wewe Muhammad kuwa ni hakimu wao, fima shajara bainahum, katika mizozo inayotokea baina yao, mpaka wakubali. Haikamiliki imani yao mpaka hili liwepo pia. Na kwa kuwa hawaondoki wawili wakaenda kwa kadhi, wakaenda kwa hakim, twende twende, ila kila mmoja anadhani kwamba haki ni yake. Sasa kama ni hivyo, Allah akasemaje? Thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadait, kwa kuwa kila mmoja anahisi kwamba atashindishwa yeye, kwamba huyo ndiye mshindi. Sasa ikitokea kwamba haki imechukuliwa kwako, imepelekwa kwa mwenzako, wewe sasa nafsi yako isipatwe na dhiki. Haraja manake dhiki, isiwe na dhiki, usidhikike. Yani jambo la dhiki lisiwepo, kwa kuwa huyu ni Rasulullah, hana muhaba, hana upendeleo alayhi salatu wassalam. Hahukumu kwa matashi yake Wala hasemi kwa matashi yake. Ma yantiqu anil hawa, Allah kamtakasa kwenye hilo, hana hawa, hapendelei, hafumbii macho. Wanaweza wakafumbia macho wengine, lakini sio Rasuli alayhi salatu wassalam. Na ndio maana alimjia juu Usama, hata kama alithibitisha kwamba anampenda Usama bin Zaid kama anavyowapenda wajukuu zake Hasan na Hussein kwenye hadithi, na alikuwa akiitwa Hibbu ibn al-Hibb, kipenzi, mtoto wa kipenzi cha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yeye ni kipenzi Usama, na baba yake Zaid ni kipenzi cha Rasul alayhi salatu wassalam. Lakini pale alipomwombea yule mwanamke wa Kimakhzumi kwamba asikatwe mkono, hakujali bwana Mtume Muhammad kwamba ni Usama ndiye aliyetumwa, na watu waliuangalia nani wa mtume kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sababu kwenye masala ya shafaa watu wanaangaliwa kwamba huyu hapana, huyu asiende, ataharibu. Hata Rasuli alayhi salatu wassalam alipomtuma mtu kuelekea Makka akaongea na makafiri wa Makka juu ya kwenda kutekeleza umra, kwanza alimtuma Umar. Umar akasema, mimi na watu wa kule hapana, nitaharibu ya Rasulullah. Mimi nitakuchagulia mtu ana uso na watu wa Makka, nitakuchagulia mtu ana uso na watu wa Makka, Uthman ibn Affan, huyu anafaa Uthman. Naam. Kwa hiyo akamtuma Usama aende kumfanyia shafaa imraa makhzumia aliyeiba asikatwe mkono, kwa kuwa ni aibu kwenye kabila lao. Mwanamke wa Kiquraish katika Bani Makhzum aibe akatwe mkono, arun alaina, ya lal-ar, ya lal-fadhiha, ya lal-aib. Aende Usama, atashfa'u fi haddi min hududillahi ya Usama? Usama, umenijia unaombea mtu aondoshewe adhabu miongoni mwa adhabu za Allah. Usama hakutegemea alichokikuta Usama. Na hapa kwa Allah, lau binti yangu Fatima angelikuwa ameiba, Fatima, lau anna Fatimata, lau angelikuwa Fatima binti ya Muhammad ameiba, Muhammad angekata mkono wake. Sikwambie huyo mwanamke Makhzumia, Fatima Hashimia, Fatima Bani Hashim. Bani Hashim katika matumbo yote ya Quraysh ndilo tumbo lililoteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah astafa Kinanatan min walad Ismail wastafa Quraishan min Kinana wastafa min Quraish Bani Hashim wastafani min Bani Hashim. Bani Hashim hawali sadaka, tumbo teule. Fatima Hashimia angeliiba, Muhammad angeukata mkono wake. Kwa hiyo isipatikane dhiki katika nafsi zao kwa hukumu uliyoitoa. Ni hilo peke yake. Wayusallimu taslima, na wasalimu amri, hali ya kusalimu amri, yani wasarende hali ya kusarenda. Uwepo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ulinzi kwenye safu ya masahaba. Hana upendeleo, hafumbii macho, hana kigugumizi kwenye haki Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Kwa yoyote, amuogope nani Mtume? Yani yeye amuogope nani? Amuogope nani? Yeye ndiyo shujaa mkuu wa umma huu. Kisha akasema, nikiondoka mimi, ata ashabi ma yuadun, masahaba wangu watajiliwa na yale walioahidiwa. Ikhtilaf, Zikaanza kutokea siku waliofariki Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Ikhtilaf zikatokea mahala gani tumzike Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Ikhtilaf zikatokea tumvue nguo zake wakati wa kumuosha au tusimvue nguo zake Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Hajazika bado masahaba, kashaondoka Rasul. Kwa hiyo masahaba watajiliwa na walioahidiwa. Sisi ni maamiri na nyinyi ni maamiri. Wa Maka wawe wana uongozi wao, wa Madina wawe wana uongozi wao. Hapana jamani, sisi ndio viongozi, nyinyi ni wasaidizi. Hapana, bal nahnu al-umara wa antum al-wuzara. Khilaf. Tumekafa alayhi salatu wasalam. Japo hizi wakapeana maandiko, wakasomeana aya, wakasomeana hadithi, zinaondoka kwa kuwa wao wanakusudia haki. Kwa jambo lao lilikuwa ni jepesi, mtu anasomewa aya anarudi nyuma, mtu anasomewa hadithi anarudi nyuma, خلاص imekwisha hilo. Tofauti na sisi, msomee wala ujita bikulli aya, mletee aya zote. Mara wanaingia na maungoni, wanauana. Jeshi Muawiya, jeshi Ali, Rasul hayupo alayhi salatu wassalam. Wa ashabi amanatun li ummati, na masahaba wangu ni ulinzi kwa umma wangu. Wanakemea mengi ya mambo ya kibidaa na mambo ya kizushi masahaba. Abdullah ibn Mas'ud kapambana na wale watu wenye vikokoto vyao, wenye vijiwe vyao kule Iraqi, wakifanya bid'a ya tasbih na tahalili na takbir kwa ule mfumo wao ambao wamejiwekea, wahalilu mia wasabihu mia wakabbiru mia. Nani kasimama kidete? Abu Musa. Nani kasimama kidete? Abdullah bin Mas'ud. Wakapinga lile. Kipo masahaba wanakataa bid'a. Wale matabiina waliotoka Iraqi, yule mmoja Al-Himyari na yule mmoja Ya'muri au Ya'mari, Yahya na mwenzake Abdurrahman Al-Himyari, wakasema tumetoka kule hajaini au mu'tamiraini, faqulna law wufiqa lana, tukasema lau tukipewa tawfiq kumpata mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad, la sa'alnahu amma yaqulu haula'i 'anil qadar, tutamuuliza. Hakumbuki alikuwa umra au walikwenda haji, au ni shaka ya mpokezi wa ile hadithi. Njiani wakasema tukifika Makka tukampata yeyote katika masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tumuhoji, tumuulize juu ya haya yanayosemwa na watu wa kwetu huko Iraqi kuhusiana na qadar. Wakaingia msikitini, katika msikiti mtukufu wa Makka, anasema fawuffiqa lana Abdullah ibn Umar dakhilan almasjid faktanafnahu au faktanaftuhu ahaduna an yaminihi wal akharu an shimali. Tukaafikishwa kumpata sahaba Abdullah ibn Umar anaingia msikitini, tukamweka kati. Faktanaftuhu ana wa sahibi au faktanafnahu ahaduna an yamini wal akharu an shimali, tukamweka kati, mmoja wetu akaa kulia, mmoja mwingine akakaa kushoto. Tukamuuliza, ya Aba Abdurrahman, e babake Abdurrahman, innahu qad dhahara qibalana nasun, wamedhihiri pande za kwetu huko Iraqi watu wana ilmu na wanachokonoa masaili ya kiilmu, wanasoma Qur'ani, lakini katika mabala yao yaquluna la qadar wal amr unuf, hakuna qadar, hakuna qadar, na kwamba jambo ni unuf, kwa maana Allah halijui mpaka litokee. Sahaba akamwambia, idha laqitum haula fa akhbiruhum anni bari'un minhum wa hum buraa'u minni.
Mkirudi makwenu mkakutana nao hawa mabwana, waambieni, wapasheni habari, mimi Abdullah niko mbali nao na wao wako mbali nami. Na hiki anachokiapilia Abdullah bin Umar ni ile hadithi ya kwamba lau mmoja wao angelitoa mfano wa mlima wa Uhud dhahabu, asingelikubaliwa hata yu'mina bil qadar, mpaka aamini qadar. Na kwenye kuamini qadar ni kuamini ilmu Allahi sabiq, elimu ya Allah iliyotangulia kabla ya tukio, kwamba halitokei jambo ila Allah amelijua kabla ya mpaka mwisho wake. Sisi tunalingania manhaji ya hawa waliopewa sifa hizi, tunalingania kufuata as-salaf, sababu da'watu salafia, naam, humpa kila mwenye haki haki yake. Da'wa salafia tu'ti kulla dhi haqqin haqqahu, alikosea atanasihiwa, aliyepotoka atabainishwa, kiongozi ataheshimiwa, atasikilizwa katika kheri na taa. Ni dawa ambayo inapenda amani, dawa salafia, dawa ya amani, amani. Dawa salafia haina aljalasat asirriya, vikao vya chemba chemba vya siri siri kama kwenye dawa nyingine. La, dawa salafia ni dawa ya wuduh, uwazi, sababu haina njama, haina njama hii dawa. Kama kuna vinjama tunavisuka, la, haiko hivyo dawa salafia. Jalasat asirriya almamquta, dawa hii iko mbali nayo. Dawa hii inawahimiza watu kushikamana na tauhid. Dawa hii inawatahadharisha watu juu ya ushirikina na kuwabainisha watu hatari za shirki. Wallahi alazim, kama atakayemshirikisha Allah akafa na shirki zake haioni pepo ya Allah. Kwa nini? Sababu Allah ameiharamisha pepo kuingiwa na mshirikina. Haramu, haramu pepo kuingiwa na mshirikina. Aliyeharamisha ni Rabbul Alamin subhana, min fawqi sab'i samawat, akasema subhana, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Hakika yoyote atakayemshirikisha Allah kwa shirki ya maneno, kwa shirki ya matendo, kwa shirki ya itikadi yake, mtu huyo ni mshirikina. Allah ameharamisha juu yake pepo kama atakufa na shirki zake bila kutubia. Lakini akitubu, akirudi kwa Allah, akitubu taubatan nasuha, attaibu min adh-dhanbi kama la dhanba la, anayetubu juu ya dhambi ambalo amelifanya ni sawa na ambaye hana dhambi. Haya akasema Rasul alayhi salatu wassalam, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah anasamehe madhambi yote mpaka shirki anasamehe, lakini amekufa na ushirikina wake, hana msamaha, haingii peponi na ni milele kwenye moto wa Jahannam. Hata kama atakuwa anaswali, hata kama atakuwa anafunga, hata kama atakuwa anakwenda hija, hata kama atakuwa anakwenda umra, hata kama atajidai na kujitapa na kujifahari na kujifaragua kwamba yeye ni mu'min, muda kuwa ni mshirikina na hakutubia juu ya shirki zake, yupo kwenye hatari. Kwa hii dawa yetu twalingania, kwa kuwa dawa yetu kadhalika inatahadharisha shirki, kwa sababu inawapenda watu, haitaki watu wakaadhibiwe milele kwenye moto wa Jahannam. La, Sababu ni dawa imebebwa katika msingi wa huruma, na ndivyo alivyokuwa mwenye dawa hii Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama alivyosifiwa na Mola wake kwenye Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa lazima tuwahurumie, tuwahurumie wafaao misalaba, tuwahurumie masufi, tuwahurumie mahurafi, tuwahurumie machokora, tuwahurumie wakora, tuwahurumie walaunga, tuwahurumie. Kila mtu ahurumiwe. Hii ndio dawa salafia. Kwa dawa salafia inatahadharisha bid'a kwenye dini, kwa sababu dini yetu ni dini kamili, ilishakamilika. La khaira illa dalla al-ummata alayhi wala sharra illa hadharaha minhu. Haya wanasema ahlul ilm kwamba mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala aje atufunze sisi dini hii, aje afikishe risala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna jambo la kheri ila alishalibainisha kwa umma wake. Kwa hilo ambalo kwamba mtu atalifanya alafu halikuelekezwa na mtume alayhi salatu wassalam, haliwezi kuwa la kheri, hata kama kwenye macho yake yeye ataona kwamba ni jambo zuri halina ubaya. Kwa istihsanat wanazozifanya, istihsanat mtu kuona kwani kuna ubaya gani? Man istahsana faqad shar'a, Al-Imam Shafi anasema rahmatullah alayhi, atakayeleta istihsani kama hii kwamba ni nzuri lakini nzuri inafaa, mimi naona hakuna ubaya, tayari ameweka sharia, tayari ameweka sharia, tayari ameshamtuhumu mtukufu mtume alayhi salatu wasallam kwamba hili alilisahau Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, au hili hakuliona Mtume Muhammad alayhi salatu. Angeliona angelisema, angeliona angelifanya. Anasema yule shekhe mmoja kule Misri, jahil murakkab, kwamba sisi mazazi ya mtume kusherekea haya, hata mtume mwenyewe angekuwepo akasema msisherekee mazazi yangu, sisi tungelimkhalifu, sababu tungejua kwamba amejishusha kwa uchamungu wake na unyenyekevu wake, sisi tungemkhalifu, tungesherehekea. Wallahi alazim, bisautihi huwa. Kweli Muislamu anaweza kadiriki kuyasema haya kwamba Rasuli akinkataza sikataziki? Muislamu anasema na wala hana woga, kana kwamba anamzungumzia nani vile. Hatari ya bid'a kwenye dini, hatari ya kuzusha kwenye dini. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitu, fuateni msizue yenu, fuateni yaliyowekwa, fuateni yaliyowekwa. Rasul amebainisha kila kitu, hakuondoka mpaka kaikamilisha dini. Hakuna kheri ila yatoka kwake, isiyokuwa yatoka kwake haiwi kheri. Hakuna shari ila alishatahadharisha, na katika alivyovitahadharisha ni watu kuongeza mambo kwenye dini. Iyyakum wa muhdathati al-umur, na kutahadharisheni na mambo ya kuzuliwa zuliwa yakachomekwa yakawekwa kwenye dini. Hayo yaliyokuja hujayakamilisha, bado wazusha mengine. Hayo yaliyokuja yenye aya yenye hadithi hujayakamilisha, bado unaongeza mengine. Huko ni kumtuhumu Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Hakuna khairi kwenye jambo la bid'a. Bid'a ameipinga Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, ametahadharisha sana, na akasema atakayefanya bid'a atarudishiwa. Sasa ya lait angalikuwa mtu anarudishiwa alafu akapewa na glasi ya maji kwamba wewe ulijitahidi, shushia na maji haya.
Ya lait lingelikuwa hilo, lakini muda wa kuwa amezua kwenye dini ya Allah aliyetuma nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ameenda kinyume na Mtume Muhammad, ataadhibiwa. Ameshasema Allah kwenye Qur'an, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, watahadhari wanaokwenda kinyume na amri za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, an tusibahum fitna, wasije wakapatwa na fitna, au yusibahum adhabun alim, au wasije wakapatwa na adhabu kali. Watahadhari. Anayetoa indhari hii ni Allah. Allah anatoa indhari, falyahdhari alladhina, watahadhari. Huogopi? Allah anatahadharisha, wewe huogopi? Bwana mmoja alimuuliza Imam Malik rahimahullah kule Madina kwamba mimi Imam Malik nataka nihirimie kuanzia kwenye chumba la kaburi, chumba cha kaburi la Mtume Muhammad, ndio kanianzie hapa, nisiende kule Dhul Hulaifa kwenye miqati ya watu wa Madina, nataka nianzie hapa. Akamwambia, akhsha alaika alfitna, nachelea juu yako usije ukaingia kwenye ile fitna iliyokuja kwenye ile aya, antusibahum fitna, utaingia kwenye fitna. Na fitna wanawazuoni wamefasiri, wako waliosema ni ukafiri, wako waliosema ni unafiki, wako waliosema ni azaighi, kwenda kombo na kwenda upogo na kuchelea fitna. Nachelea juu yako fitna ile. Akasema, wa ayu fitnatin biamyalin aziduha, fitna gani waichelea Imam Malik kwa maili ambazo mwenyewe nimekubali nijizidishie? Yani mathalan, ili uelewe tunachokisema, miqati iko Kwerekwe, Kaaba iko Fuoni, sisi tuko Makadara hapa. Tutakiwa tukaanza wapi miqati? Kwerekwe. Wewe wasema Kwerekwe, nataka nianze hapa Makadara. Piga Makadara, labbaik Allahumma labbaik. Huyo umejiongezea mwenyewe hizi kwa khiari yangu. Ndio maana namuuliza yule bwana, fitna gani kwenye maili ambazo nimejizidishia mwenyewe? Waogopa nini wewe? Si mimi mwenyewe? Imam Malik akamwambia, Allah anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, tahadhari wanaokwenda kinyume na amri zake Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishatoa maelekezo watu wa Madina mikati yao Dhul Hulaifa. Wewe toka uanzie hapa msikitini. Rasul mwenyewe alayhi salatu wasalam ameweka hivi vituo, watu wa Madina Dhul Hulaifa, watu wa wapi huko Yalamlam, watu wa wapi huko Qarnul Manazil, Qarnul Thaalib, Abaru Ali, Al-Juhfa. Akasema hunna lahunna waliman ata alayhinna min ghairi ahlihinna mimman arada alhajja au alumra. Hivyo vituo ni vyao hao. Wa Madina chao hicho, wa Yemen chao hicho, wa Iraki chao kile, wa Sham chao hiki. Hunna lahunna, ni vyao, waliman ata alayhinna, na pia ni vya wale watakaokuja kupitia kwao. Kwa sisi tukifika Madina twatumia cha watu wa Madina Dhul Hulaifa. Sasa wewe utakojizidishie utaingia kwenye fitna. Imam Malik anamwambia. Kwa Tunalingania da'wa salafia kuwafuata as-salafu salih. Tunalingania kwenye da'wa hii sababu ni da'wa ina huruma, da'wa inawaelekeza watu kwenye tauhid, ni da'wa inawatahadharisha watu na shirki, ni da'wa inatahadharisha watu na bid'a, ni da'wa ambayo kwamba inawaambia watu wawe wasikivu na watiifu kwa viongozi wao. Muda kwa kiongozi amekaa kwenye kiti cha uongozi, yeyote yule, dawa hii inakwambia msikilize, mtii yeyote yule. Ndio dawa hii ilivyo. Kwa sababu kwenye as-sam'u wa ta'a Kuna amani. Kwenye as-sam'u wa ta'a kuna kutekeleza ibada kwa wasaa. Kwenye as-sam'u wa ta'a, dhalim itachukuliwa dhulma yake kurudishwa kwa aliyemdhulumu. La yasluhu an-nasu fawda la surata lahum wala surata idha juhaluhum sadu. Haliwezi kutengamaa jambo la watu ikiwa ni vurumai, vurugu, hawana viongozi wanaosimamia, na wala hakutakuwa na uongozi ikiwa wajinga wao ndio wanaoongoza. Shairi anasema kwa lazima mwanadamu, hii ni sunna ya Allah, kawawekea watu wanaowasimamia. Ndio maana ukiambiwa mkisafiri watatu, basi mfanyeni mmoja kuwa ni amiri wa safari. Za kuntum thalatha, mkiwa watatu mumfanye mmoja kuwa ni amiri wenu, kuanzia watatu kwenda juu, kwa umuhimu wa uamiri na uongozi. Wamesema kaeni, watu wanakaa, twendeni, tunaondoka, tupate wa kutuambia haya. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhitimishe bil khitam al hasan, atupe mapenzi ya kuipenda da'watu salafia, sababu kuna watu wengine wanaisikia lakini wanaisikia kutoka kwa maadui wanavyoizungumza kwa ubaya hii da'wa. Hajawahi kukaa kutega sikio kuwasikiliza duatu salafiyina wao wenyewe wanavyoizungumzia da'wa yao. Muona, kwa hiyo awape mapenzi ya dhati kuipenda hii da'wa na kuiunga mkono na kuisapoti kwa hali na mali, kwa kuwa ni da'wa ya haki, ni da'wa Rasulillah, ni da'wa ya masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni da'wa ya at-tabi'in, ni da'wa ya atba'u tabi'in. Hii ndio da'wa ya kina al-Imam Shafi'i, ya kina al-Imam Malik, ya kina al-Imam Ahmad, kina al-Imam Abu Hanifa an-Nu'man na wengine katika Ahlus Sunnah wal Jamaa. Tuomba Allah tuhitimishe kwa hii da'wa salafia al-mubaraka, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah, jazakumullahu khairan.